Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Hello, habari Tanzania. Mimi ni mtaalam na mbobezi wa masuala ya afya ya akili. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakifikwa na changamoto ya msongo wa mawazo, lakini hawajui nini maana ya msongo wa mawazo. Sasa leo kwenye Nipe Tip nitakwambia msongo wa mawazo ni nini hasa. Kisaikolojia, msongo wa mawazo ni mrejesho wa kihisia ambao unasababishwa na mwitikio wa milango yetu ya fahamu. Sisi tunajifunza vitu kupitia kusikia, lakini pia kusoma, lakini pia vile vile kuona, kutazama. Wakati mwingine unachokiona pia kinaweza kikakustress wewe, lakini pia kuna kingine unaweza ukakisikia kikakuharibu fikra zako, lakini pia kuna kingine unaweza ukakisoma kikakuvuruga. Ukiangalia kuna social media sasa hivi zinaharibu mambo haya na kufanya mtu pengine uweze kuwa na hali hiyo pia. Lakini kisaikolojia zaidi ni kwamba msongo wa mawazo unasababishwa na kemikali ya cortisol, huwa inaongezeka baada ya mawazo kuzidi. Sasa leo hapa kwenye Nipe Tip nitakwambia au nitakuelekeza namna sahihi ambayo inaweza kusaidia wewe unanitazama muda huu kuweza kujinasua au kujisaidia kuondokana na msongo wa mawazo.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Tip namba 1, badili fikra zako. Kuna wakati mwingine pia namna ambavyo tunavyopokea mambo au vitu ndivyo tunavyoathirika zaidi. Kuna watu ambao huwa hawajui kwamba msongo wa mawazo ni positive. Kuna eustress. Eustress ni msongo wa mawazo ambao huwa unakuwa ni chanya. Yaani hata taarifa chanya. Kwa mfano kuna vijana ambao huwa wanatafuta pengine wachumba kwa muda mrefu. Umemtafuta, umemtafuta kwa muda mrefu. Alafu baadaye anakuambia nimekubali baada ya miaka 3. Unaweza ukasongwa na mawazo. Hiyo pia ni positive stress. Achana na hizi stress za kila siku kwamba pengine labda imetokea umeachwa na basi, au pengine labda mvua inanyesha, au pengine kuna mambo fulani ya kifamilia. Na kuna stress pia za msimu, kuna stress za muda mfupi, na kuna stress pengine za kujirudia, kama kodi za nyumba, pengine ada, pengine labda mishahara kuchelewa na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni tip namba 1 kwamba lazima ubadilishe namna ya kuweza kufikiria. Badili fikra zako ili mwisho wa siku uweze kuwa sawa sawa. Tip nyingine, inapotokea umefikwa na msongo wa mawazo, jaribu kuhama eneo husika. Sio lazima ulazimishe kukaa pale pale. Kuna watu wengine bwana huwa wanalazimisha urafiki. Yaani unakuta unamlazimisha eti mtu awe rafiki yako. Kuna watu wengine ukilazimisha urafiki huwezi kujua anapitia kitu gani. Sasa unaweza ukasongwa na mawazo kwa kudhani pengine hauna thamani, kwamba mtu hakutaki au hakuhitaji. Kama unaona pengine eneo unaloishi au pengine mazingira uliopo sio sawa au sio salama, hama. Unaweza ukahama, pengine upo ofisini pale, labda pengine hawathamini mchango wako kwa muda mrefu sana, mshahara haupandi. Maamuzi magumu wakati mwingine inabidi yatumike. Unaamua kuamua. Kwa hiyo ukihisi pengine kuna eneo fulani, pengine unasengenywa sana, unaishi kwenye nyumba pengine ya rafiki yako au pengine nyumba ya shangazi, mjomba, yani huna amani. Kwa nini ukae pale? Tafuta eneo ambalo utaweza kujihisi uko salama. Kwa hiyo pia itakusaidia wewe usisongwe na mawazo. Lakini pia tip nyingine ni kwamba jitahidi utoke out. Nenda pengine beach. Unajua sisi ni binadamu, tuna hulka tofauti tofauti. Kuna mwingine akisongwa na mawazo anaweza akakasirika sana. Kuna mwingine akisongwa na mawazo anapoa, yani anakuwa hana ule uchangamfu. Sasa njia rahisi ya kumsaidia mtu ambaye anakuwa na hasira ni kwenda baharini. Zungumza, tamka maneno yote kule. Ukizungumza kule mtu hawezi kukusikia. Zungumza, sema sana kule, itakusaidia sana wewe kutokuwa na ile hali ya mvurugiko katika fikra zako na utakuwa sawa sawa. Lakini pia kwa wale ambao wanakuwa na hasira vile vile kuna kitu kinaitwa smashing zone. Kuna maeneo mengine unaweza kukuta kuna vitu vimepasuka pasuka, mfano chupa, pengine labda redio mbovu, vitu vingine vipasue pasue. Unavyopasua pasua maana yake ndivyo unavyozidi kuvunja vunja yale mawazo na kufanya wewe ujisikie raha, kwa sababu kinachotokea kwenye ubongo wako pale ambapo unapokuwa na msongo wa mawazo ni kwamba kunakuwa na mgando, oxygen au hewa ya oxygen inakuwa haipo ya kutosha. Kwa hiyo kinachotokea unakuwa unashindwa ufanye nini au uamue kipi. Kwa hiyo unajikuta unakuwa na hasira kama mojawapo njia ya kujisaidia wewe kuwa sawa. Sasa hivyo pia ni tipu muhimu sana ambayo inabidi uizingatie. Tipu nyingine ni kwamba jaribu kufanya mazoezi ya kuvuta pumzi. Vuta pumzi nyingi sana kupitia pua. Alafu shusha kwa kutumia kinywa chako huku unapuliza yani. Alafu vuta hata mara 10, itakusaidia sana wewe ku easy, ku calm down. Kuna wakati mwingine pia unahitaji kuweza kutulia kwanza. Yaani usio kurupuke. Pengine kuna vitu vimeingia, kuna taarifa, kuna msiba, huo kuna ada za watoto, kuna kodi, wewe mwenyewe ujala, pengine wamekwambia vikoba wanakuja kuchukua hela zao. Yaani vitu kibao vimetokea. Kwa hiyo cha kufanya kwanza ni ku easy.
Vuta pumzi, shusha, vuta pumzi, shusha, hata raundi 10. Baada ya hapo akili yako itakuwa na pure thoughts, kutakuwa na hewa ya kutosha ya kukusaidia wewe kuweza kufanya maamuzi, na hii inaweza kukufanya wewe uwe na amani, kwa sababu unachokitafuta hapo sasa ni amani. Kitu kingine cha msingi zaidi, tip nyingine ni kwamba lazima utafute mtu wa kuzungumza naye. Sasa sisi kama wataalamu wa afya akili mara nyingi huwa tunaamini kwamba kila mtu anahitaji mtu wa kuweza kuzungumza naye. Ni kama viganja hivi. Kiganja kina vidole vingi sana hapo. Unahitaji tu mtu, yani hauwezi kufanya kila kitu peke yako. So you need a person, you need a partner. Unahitaji mtu wa kuweza kukusaidia, kukusikiliza na wakati mwingine kuweza kukutia moyo. Lakini sio kila mtu unapaswa umwambie mambo yako sasa, kwa sababu kuna wengine ukiwaambia ndio kwanza wanaanza kuyasambaza. Unashangaa, fulani anajua, fulani anajua, lakini chanzo ni mtu ambaye ulimwambia. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kwenye kumwambia nani mambo yako, ili mwisho wa siku yasije yakasambaa au yakavuja. Ila unapozungumza unajiponya nafsi yako, ule uchungu unapungua. Kwa hiyo sema vya kutosha, zungumza, usikae kimya, kwa sababu unapokuwa unakaa kimya ndivyo unavyozidi kuumia zaidi, kwa sababu pengine mtu ambaye anakusababisha wewe uwe na msongo wa mawazo, yeye hata afikiri na wala hata umia, ateseki. Sasa kwa nini wewe uteseke? Lazima ufanye maamuzi sasa ya kuweza kufanya jambo hilo, kwamba lazima we mwenyewe uamue kuamua.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Lakini pia tip nyingine ni kwamba unachopaswa kufanya pengine labda ni kulala. Nenda kapumzike chumbani. Kuna wakati mwingine sasa ukisongwa na mawazo hautakii kutembea tembea. Umeshinda pengine mchongo pesa. Pap, hela zimeingia. Unakaa unafikiria hivi, leo nifanye nini? Leo niende wapi? Una hela nyingi sana kiasi kwamba sasa mawazo yanakusonga, mawazo mazuri kwamba inabidi nitumieje hii hela. Yaani unawazawaza yani kuhusu kutumia hela. Kwa hiyo hii hali pia kuwaza namna ya kutumia hela inaweza kukupelekea wewe ukapata mental breakdown, au pengine kwa sababu ya furaha iliyokithiri, euphoria, unaweza ukashangaa unakwenda barabarani ghafla unagongwa, maisha yanakuwa yameishia pale. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo ukienda ukapumzika, kapumzike ndani, katulie. Nenda katulie ndani. Ukitulia ndani maana yake itakusaidia wewe kuwa na usawa wa kifikra kabla ya kufanya maamuzi, kwa sababu hiyo pia nayo ni mojawapo ya njia sahihi ya kuweza kukusaidia wewe. Lakini pia tip nyingine, unapaswa usikilize mziki mkubwa. Kwa nini usikilize mziki mkubwa? Mara nyingi sana ubongo wetu una mawimbi ya aina tano. Kuna alpha, kuna beta, kuna delta, kuna theta na kuna gamma. Sasa kuna mawimbi ya alpha na theta. Kwa mfano theta inakuwa na mawimbi fulani hivi ambayo ni mororo sana, laini sana. Alafu alpha mawimbi fulani ambayo yanakuwa ni very hard, ni kama rock fulani, mawimbi ambayo yanakuwa na nguvu kweli kweli. Sasa unaposikiliza mziki, maana yake ubongo unaanza kurestore na kupangilia mawimbi yako ya ubongo katika namna sahihi. Kwa sababu kinachotokea, unasongwa na msongo wa mawazo, mawimbi yanavurugika kwenye ubongo. Kwa hiyo hata ile uwezo wa kuwa attention unapotea, uwezo wa kuhisi unapotea, unashuka. Ndio maana wengine wakisongwa na mawazo wanakuwa wanakula sana. Wengine wakisongwa na mawazo wanakuwa hawataki kula, yani appetite inapotea, inashuka kabisa yani. Na mwingine akisongwa na mawazo anakuwa hataki kukaa na watu wengine. Sasa ukisikiliza mziki mzuri, pengine mziki mkubwa kweli kweli, ukaingia ndani ukafungulia ukachukua earphone ukasikiliza, pengine kwa dakika 15 tu, kuna kila sababu ya wewe kuweza kurestore akili yako au kuliwaya ubongo wako na ukaanza kuizi na kuwa katika hali ya kawaida. Sikiliza mziki mzuri ukiwa peke yako, furahia, hiyo itakusaidia wewe pia kuweza kuondoa msongo wa mawazo katika fikra zako. Lakini pia kitu kingine, jitahidi utafute jumuiya ya watu ambao wamezongwa na hali kama yako, maana sio wewe peke yako mwenye changamoto hiyo. Kuna maeneo mengi sana ambayo watu wanapitia hiyo hali. Pengine labda wewe umekuwa na changamoto labda ya matatizo yako ya kifamilia, kimaisha. Wakati mwingine nenda basi kwenye maeneo, kuna hizo jamii ambazo pia wanaishi na hivyo vitu, kawaulize, jamani nyinyi mnawezaje kuishi? Nakumbuka kuna binti fulani aliwahi kunitafuta, na sio binti tu, kuna watu wengi wananitafuta. Mwingine anakuta na msongo wa mawazo kwamba amegundulika ameathirika, sasa ataishije ishije? Mimi binafsi ninachowaambiaga ni kwamba kila mtu ana matatizo yake. Kwa hiyo wewe kuwa na tatizo pengine la kimwili halikuondolei kuwa na tatizo la afya ya akili, ila unaweza ukapelekea usugu wa shida au tatizo husika kama endapo usipotatua tatizo hilo ndani ya muda husika. Kwa hiyo mara nyingi yanapotokea matatizo, mrejesho wetu au pengine mwitikio wetu wa kifikra ndio huo unaathiri mawimbi ya ubongo na mwili wetu. Tunasisimka, tunagafirika, tunapata hali fulani hivi ya mfadhaiko ambayo inatufanya pengine tushinde kuwa na ufanisi mzuri kazini, pengine tuvunje mahusiano na watu ambao tunawajali na kuwapenda, pengine labda tuonekane hatuna akili timamu, kumbe tuna akili timamu, tuonekane pengine labda tuna shida, kumbe sisi hatuna shida, ila tumeshindwa tu kuweza kusaidiwa vizuri zaidi. Kwa hiyo lazima utafute jumuiya ya watu ambao wanapitia kitu kama chako. Hii itakusaidia wewe kuweza kuondokana na msongo wa mawazo.
Tip nyingine ni kwamba unaweza pia ukatembea tembea. Yaani mtu akikasirisha hapo, usimame hapo hapo. Tembea tembea, move. Kaukasirisha hapo, unasogea sehemu fulani. Unaanza kukaa na kufikiria hivi inakuwaje? Kwa sababu unapotembea ina maana coordination au mfumo wa mwili unaanza kufanya kazi pale pale. Yaani kwa mfano kuna spinal cord, lakini pia kuna sehemu ya ubongo ambayo ni cerebellum inayo control coordination na movement. Unapotembea maana yake unaanza kuchokoza ubongo polepole. Kwa maana yake unarudi katika nafasi yake ya kawaida ya kuoperate na kufunction. Kwa ni vizuri zaidi kama endapo utafanya pia hivyo au uta move, usikae tu sehemu moja ukaganda ukakaa ukatulia hivi kwamba hivi huyu ananichukuliaje mimi? Badala ya kusema huyu ananichukuliaje mimi, sema ngoja nitembee nione itakuwaje. Hiyo itakusaidia sana pia wewe kuweza ku ease na kuweza kuwa sawa sawa kisaikolojia. Lakini pia tip nyingine, unaweza ukasafiri. Sasa hii ni kwa watu ambao pengine labda wana uwezo wa kifedha, lakini pia kuna kusafiri kwa aina mbili. Kuna kusafiri kwa kusoma vitabu vizuri, lakini pia kuna kusafiri kwa kuweza kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Unaweza ukaenda pengine kwenye wilaya ya mkoa uliopo, sio lazima uende mkoani, unaweza ukaenda kwenye wilaya, pengine kwenye kata. Mimi mara nyingi kwa mfano Jumapili huwaga natenga muda naenda pengine kwenye poli au kwenye maeneo ambayo hakuna watu, nafika kule nakaa na reflect, naangalia kuhusu pengine mazingira ya pale, lakini pia na maisha yangu kwa ujumla nilionayo, kwamba hivi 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 nimetoka wapi, nipo wapi sasa hivi, naelekea wapi. I'm just trying to reflect. Kwa hata wewe pia ukitenga muda mzuri wa kutembea, utapanua sehemu ya ubongo inayoitwa hippocampus ambayo itakusaidia wewe kuweza kudigest taarifa zinazoingia kwenye ubongo wako na kuchuja baadhi ya taarifa zisizo sahihi zisikuathiri. Kwa mfano mathalani, ubongo wetu unapokea taarifa takriban 35,000 za kufanyia maamuzi, decisions. Sasa unakuta kuna maamuzi 5,000 yamefanyiwa kazi, alafu maamuzi hayo ni ya hovyo hovyo. Kwa mwisho unajikuta wewe mwenyewe binafsi unakosa amani kwa sababu kuna maamuzi uliyafanya ukiwa haupo sawa sawa. Kwa sababu kuna vitu vingine vinatokea unconsciously ukiwa hauelewi kwamba hivi nimefanya nini. Baada ya kufanya unashangaa. Sasa hiyo pia ni hali ya kuzongwa na mawazo kwamba kuna vitu vingi vinakuja na havichujwi, vinafanyiwa kazi ghafla. Na baadaye ukikaa ukaanza kufikiria unakuta kwamba ulikosea na tayari muda unakuwa umeenda. Kuna maamuzi mengine ukishakosea umekosea tu, hata kama ukibadilisha maamuzi athari zinabaki vile vile. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo utazingatia tip hizo ambazo nimekupa ziweze kusaidia wewe mtazamaji popote ulipo pale kuweza kujinasua au kuondokana na hali ya kuzongwa na mawazo. Ni matumaini yangu umejifunza kupitia tips hizi. Sasa chukua tips hizi, zifanyie kazi, zitakusaidia wewe kuondokana na msongo wa mawazo.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.